Pambano hili la kwa ni experience ya aina gani kwa upande wako kuperform kwenye pambano la ngumi?
Kwanza niseme asante, lakini kingine nashukuru Mungu. Kiukweli mapambano kama haya huwa mara nyingi na perform uzoefu niliokuwa nao kutokana na muda mrefu na kutokana na ngoma zangu kuishi kwa muda mrefu, huwa sipati shida sana nikiwepo kwenye matamasha kama haya, kwa sababu kutokana na ngoma zangu, na ukiangalia ni mtu wa kitambo sana, kwa unavyojua mwanzilishi wa muziki huu. Kwa hiyo nakuwa sina pressure sana, najua kwamba watu wangu wanataka kitu gani, na mimi nikisimama na kwa mambo yanakuwa sio pressure sana vile, vitu kama hivyo tu.
Wakati una perform pale kuna kauli ulizungumza kwamba nimewazoea kwenye vibe lenu la Mwenge. Hili sio vibe la watu wa Tabora. Kwenye Mwenge kuna vibe lipi, lakini pia huku kwenye performance ya ukumbini ama kwenye eneo la mapambano ya ngumi kuna aina gani ya vibe?
Vibe ya Mwenge je inakuwa mambo ya zamani. Uwaga kepo mambo ya zamani, uwaga nikisema wewe twende tu goma linapigwa tu, shamla yake inakuwa kubwa kuliko hapo unakuta mtu kama na bendera na dereki na kofia nini. Yaani pressure inakuwa kubwa. Utofauti wapo unaona kama kidogo wamebaniwa. Ukiangalia hata status yake ni mimi nilijukwana walipo wao ni mbali kidogo na sio dao. Watu ndio maana walikuwa wanajitahidi sana wanangu kusogea karibu ili wawe na karibu, lakini ndio hivyo kwa unavyojua. Hii ni maandalizi ya ngumi. Maandalizi ya ngumi tofauti na maandalizi ya kawaida. Kwa hiyo vibe yao nalijua kumbe nikiwepo hivi na karibu nao hivi na kwa balaa inakuwa kubwa sana. Ndio maana nikasema sijazoea hivi kwa sababu ikiwepo kwenye Mwenge inakuwa mambo ya zana, kwa wako hapo mimi niko hapa. Kwa hiyo chochote ninachokifanya wao waga amsa amsa, lakini umbali kidogo kidogo inapa ni ngumu kidogo. Lakini hata hivyo nimeona baada ya kuambia hivyo kidogo wakaja wakainuka, kumbe yale yetu kama tuko kule tu.
Msaga Sumu, wewe ni miongoni mwa waasisi ama waanzilishi wa nyimbo hizi za Singeli. Sasa hivi kumekuwa na generation mpya ya vijana ambao wanaimba Singeli, kina Dogo Patten, kina Sergeant. Una jambo gani la kuzungumza ama una comment gani kuhusiana na the way wanavyoimba Singeli pamoja na audience walionao?
Kwanza nimefurahi kwa sababu kama unavyojua mwanzo wakati muziki unaanza nilikuwa peke yangu. Na wakati naanza muziki watu wengi walikuwa wanaona kama nachekesha tukana watu, lakini leo muziki umekuwa kimataifa unasimama, mama mwenyewe kwa anavyoona support kubwa, kaupa muziki wa kimataifa. Kwa hiyo imekuja watu wengi kama Kidogo Pateni, kwani mimi kwangu nasikia faraja. Nimeona kumbe mwanzo hii wakati watu wananidharau, sasa muziki umekuwa kimataifa. Kwangu mimi faraja na sio watu waje tu wengine wengi, kwa sababu wanapokuja wengi ndio muziki unazidi kukua kabisa kidunia. Mimi ndoto yangu muziki kidunia kabisa, ili hata ndapo Mungu anajalia kwa sisi binadamu umefariki na yes Msaga Sumu muziki umeanzishwa alikuwa kama sasa hivi muziki umekuwa dunia. Kwangu mimi ni furaha kweli.
Msaga, tumalizie na jambo moja. Popote kwenye performance ya Msaga Sumu lazima kuna nyimbo mbili zisikike. Mwanaume Mashine na Shemeji. Kuna nini kilichoko nyuma ya hizo nyimbo mbili?
Iti hizi nyimbo zimefanya vizuri dunia, kwani kwa hiyo ukipiga hata mtu mdogo anajua kabisa kumbe ngoma gani, kumbe hii ngoma ya mtu fulani. Hii inaita mpaka inakuwa kero yani, kwa sababu ukiangalia kama una mashine sio ya leo au Shemeji Ntege toka 2015 nazungumzia huko. Lakini angalia ukipiga sasa hivi kama imezaliwa jana. Iti yani kumbe tungo tata ndio hivyo. Hamna sababu nyingine.
Labda tumalizie kwa hili Msaga Sumu. Mziki wa Singeli umekuwa una heshima, unaenda kiglobo zaidi hivi sasa, na mziki wa Bongo Flava unaonekana kuwa juu kuliko mziki wa Singeli. Ni yapi maoni yako kuonyesha kwamba kupelekea kwamba mziki wa Singeli nao pia unakuwa renki moja na Bongo Flava? Kipi kifanyike kwa upande wako?
Kifanyie kwanza wenyewe inabidi kwanza wenyewe kwa wenyewe kwanza, una baadhi naweza kusema baadhi ya watu kama nyinyi baadhi wanaangalia sana muziki wa Bongo Flava kuliko hata Singeli, japo muziki umpitisha. Yaani kikubwa naweza kusema kumbe muziki wa Bongo Flava unapigwa time sana kuliko Singeli. Bongo Flava huwezi kukaa kutwa mzima ukakosa redio yoyote kupigwa sio chini ya matatu au mara mbili kwa msanii yoyote, tofauti na Singeli. Singeli itokee sana redio moja kupiga nyimbo mbili au nyimbo tatu. Hiyo ndio kikubwa. Kwa mimi ushauri wangu nilipenda sana wauangalie muziki, kwa kuwa muziki ndio umeshakuwa muziki wa Kitanzania. Basi hata kwenye kupiga piga hii nazungumzia sana kumbe watu wa sana sana watu wa radio media ndio mara nyingi wanakuwepo sana kwenye vipindi vyao. Naamini kama itapigwa kipindi za chini mara tatu mara mbili hivi muziki wa Singeli kila sehemu unapigwa, basi itakuwa sawa. Lakini bila hivyo muziki bado itakuwa tuko hapa hapa tu.
Sawa, shukrani sana na
Bwana, mimi nashukuru sana wanangu, pamoja sana. Tuko pamoja.